Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma bad, tunaendelea na kitabu chetu cha Nadhmu Duratul Yatima, Nadhmu Sheikh Said bin Saad bin Nabahani Al-Hadhrami katika ilmu nahau. Leo tukiwa katika babu aksamil irab, mlango wa mafungu ya irab. Irab maana yake ni taghyirun awakhiril kalim, ni kubadilika ule mwisho wa matamko, liikhtilafi alawamil, kutokana na kutofautiana vitendakazi, adakhila alaiha, vyenye kuingia ndani yake, lafdhan au takdiran. Babu aksamil irab. Aksamuhu rafun wa nasbu wa huma fi ismin wa fi'lin thumma jarrun lazima takhsisuhu bismin wa jazmu yanfarid bihi mudhari'un wa irabun yarid muqaddaran fi nahwi abdi wal fata wa ghayra nasbi kulla mankusin ata kasma akhi da'iya muli kalghina wahkum ala ismi shibi harfi bilbina wa fi kayad'u wa kayarmi wa yara farrafu ma nasbil akhiri kuddira wadhhir linasbil awwalaini wahdhifi akhira kulli jaziman kaltaktafi. Babu aksamu al-i'rab. Aksamuhu, mafungu ya i'rab. Aksamuhu, mafungu yake. Raf'un ni raf'un, wa nasbu na nasbu, wa huma nazo iyo rafu na nasbu, fismin wa fiilin, zinaingia katika ismu na fiilin. Thumma jarrun lazima, kisha kujurisha kumelazim. Takhsisuhu bismin, kuhusishwa kwake na ismu. Wa jazmu yanfarid bihi mudhari, na jazmu yanfarid bihi inajitenga nayo mudhari mudharin. Wa irabun yarid, na irabu inakuja muqaddaran fi nahwi abdi wal fata, hali ya kukadiriwa katika mfano wa abdi wal fata. Wa ghaira nasbin, na isiyokuwa nasbu. Kulla mankusin ata, kila ismu mankus imekuja irabu hali ya kukadiriwa. Kasma akhi daiya mulika alghina, kama sikia ndugu yangu, daia ulingano, mulika alghina, wa mwenye kukupa wewe utajiri. Wahkum alasmi shibin harfin bilbina, na hukumu juu ya ismu iliyo mfano wa harfu kwa kuwakiwa. Wa fi kayad'u wa kayarmi wayara, na katika mfano wa yad'u na yarmi na yara. Farrafu ma nasbil akhiri kudira, rafu pamoja na nasbu al akhiri, hiyo ya mwisho, kudira imekadiriwa. Wadhhir linasbil awwalaini, nadhihirisha nasbu ya zile za mwanzo mbili ambayo ni yad'u na yarmi. Wahadhif akhira kulli jazima, naondosha mwisho wa kila mmoja hali ya kujazmisha, kaltaktafi, kama iltaktafi. Sasa aksamuhu, huu ubeti wa kwanza.
Katika babu aksami al-i'rab, babu aksami al-i'rab ya kwanza, aksamuhu rafun wa nasbun wa huma takhsisu bismin wa jazmu yanfarid bihi mudhari'un wa irabun yarid. Kwa hivyo aksamuhu, anaelezea aksamul irab, raf'un wa nasbun. Kwa aksamul irab, katika aksamul irab kwa na tulisema al-irab huwa taghyirun awakhir al-kalim. Irab ni kule kubadilika mwisho wa matamko, liikhtilafi awamil adakhil alaiha lafdhan au takdiran. Kwa hivyo katika aksamul irab tuna raf'un ya kwanza, ya pili tuna nasbun. Raf'un wa nasbun. Na rafu na nasbu akasema wahuma fi ismin wa fi'l. Idhan ismu itakuwa ni marfuu na fi'li pia itakuwa ni marfuu. Nahau jaa Zaidun na yajlisu Aliyun. Kwa hivyo Zaid ni marfuu na yajlisu ni marfuun. Zaid ni marfuun ala alfailiya na yajlisu ni marfuun litajarrudihi ani nasib waljazim. Kwa hivyo Zaid ni ismun na yajlisu ni fi'l. Kwa hivyo zimerufaika. Ismun imerufaika Na fi'il pia inarufaika. Ali pia ni marfun ala alfailia. Na nasbu pia inaingia katika ismu na katika fiili. Kwa hivyo nasbu ni nahau raaitu zaidan, raaitu zaidan, na lan yajlisa aliyun. Saraaitu zaidan, zaidan ni ismu na ni mansub, ni ismu ni mansub ala almafuliya, kwa maana ni maf'ulun bihi. Yajlisa ni fiili mudhari mansub na imenasibishwa kwa ajili ya kuingiliwa ni lan. Kwa hivyo tutaona hapa ismu imenasibishwa na fiili pia vile vile imenasibishwa. Kwa hivyo rafu na nasbu zinaingia katika ismu na fiili. Thumma jarrun lazima takhsisuhu bismin, kisha kujurishwa kuna lazim kuhusika kwake na ismu. Kumaanisha aksamu liirabi yetu ya tatu ni jar, ambayo jar inakuwa ni khasatan kwa ajili ya ismu, fiil haijuriki. Nahau maratu bizaidin. Kwa hivyo zaidin ni majururu bilba, kwa hivyo zaid ni ismu na imejurika kwa ba. Wajazmu yanfarid bihi mudhari, na jazmu nayo inapwekeka kwayo fil mudhari. Kwa hivyo alama na fungu lingine letu la irab ni jazmun, na jazmu yanfarid bihi mudharin, inapwekeka kwayo mudhari. Kwa hivyo fil ndiyo inaingiliwa na ni fili mudhari peke yake ambayo inakuwa ni majzum. Nahau lam yajlis, lam yajlis. Kwa hivyo lam yajlis, yajlis ni mudhari majzumun bilam wa alamatu jazmihi as-sukun. Wa irabun yarid. Kwa hivyo hizi aksamu lirab ni nne, ni rafu na nasbu na jar na jazm, ambao hayo yote unapata katika hizi beti mbili. Aksamuhu rafu wa nasbu wa huma fi ismin wa fi'li thumma jaru lazima takhsisuhu bismin wa jazmi yanfarid bihi mudhari'un wa irabun yarid. Kwa hivyo wa irabun yarid, na irabu inakuja. Tuandike ubeti wa tatu na wanne. Wa irabun yarid muqaddaran.
Fi nahwi abdi wa ghairu nasbin kulla mankusin ata kasma akhi da'iya mulika alghina wa kum ala ismin shibbi harfi bilbina. Wa irabun yarid mukaddaran, kumaanisha irab kuna ambayo inakuja dhahir na kuna irab ambayo inakuwa ni mukaddar. Kwa hivyo ikiwa ni mukaddar, kwa hivyo katika irab kuna dhahir na kuna mukaddaran. Dhahir na mukaddar. Mukaddar inakuwa ni katika ism, kuna almaksur, maksur na mankus. Maksur ni ambayo akhiru alifu lazim. Sasa hapa mukaddaran fi nahwi abdi wal fata. Abdi mwisho wake kuna ya. Kwa hivyo katika abdi ni irabi yake inakuwa ni mukaddar alaliya. Kwa hivyo imekuwa ni mukaddaran lishtighali almahali biharakati almunasaba. Kwa kiwa kuna ya ulazim, irabi inakuwa ni mukaddar lishtighali almahali biharakati almunasaba. Kwa maksur ni ile ambayo iko na alif lazim, nahau jaa alfata, raaitu alfata na marartu bilfata. Na ismu almankus itakuwa rafu Na khafdh ndio mukaddar, lakini nasbu itakuwa ni dhahir. Kwa hivyo nahau jaa alqadhi, raaitu alqadhiya na maratu bilqadhi. Sa katika ismul maksur irab inakuwa ni mukaddar litaadhur. I'rabuhu mukaddar litaadhur, kwa kutowezekana kwa ajili ya kanunu sarfi. Na ismul mankus irabuhu inakuwa ni mukaddar lithiqal, kwa ajili ya uzito. Na hii ndio sababu katika nasbu kwa mnafata ni akhafu la harakat, irabu yake haijakuwa ni mukaddar. Ismu dhahir ni kama jaa Zaidun, raaitu Zaidan, na maratu bi Zaidin. Kwa hivyo ndi mwenye Duratul Yatima anasema wa irabu ni yarid, na irabu inakuja mukaddaran, hali ya kukadiriwa, fi nahwi abdi wal fata wa ghairu nasbi, na isiyokuwa nasbu, kulla mankusin ata, kila ismu mankus ata imekuja nini? Ata irabun mukaddaran, imekuja irabu hali ya kukadiriwa. Kwa hivyo failu ata ni hiyo mahadhuf, kwa maana ambayo ata irabu ni mukaddar, imekuja irabu hali ya kukadiriwa katika ismu mankus hii hapa ni qadhi. Kwa hivyo irab anasema wa ghaira nasbi, isiyokuwa nasbu, kula mankusin ata, kila ismu mankus imekuja irabu hali ya kukadiriwa. Kasma akhi, kama sikia e ndugu yangu, daia ulingano. Kwa hivyo isma akhi daia, sikiliza ewe ndugu yangu, ulingano wa mwenye udai ya ulingano, muli kalghina, wa mwenye kukupa wewe utajiri. Wahkuma lasmi shibi harfi bilbina, na hukumu juu ya ismu ambayo ni shibul harfi, imefanana harfu bilbina, kwa kujengewa. Asli ya harfu, asluhu wa aslul harf, aslul harf alharfu awil harfaini. Sasa ismu ikiambiwa ni shibul harf, ni kwa hiyo ismu iko na harfu moja ama harfu mbili. Kwa hivyo ismu shibu harf, ismu shibul harf Huwa ma kana lahu harf au harfani, nahau darabtu, darabna. Kwa hivyo tu na hizi ni mabni likaunihima shibul harf. Kwa hivyo tu na hizi ni mabni kwa kuwa zenyewe ni shibul harf. Kwa hivyo tashabuhu yake ni shibul harf kwa sababu hii tu na hizi dhamair mutasil haziwezi zikatumika peke yake, kama ambavyo harfu pia haziwezi zikatumika peke yake. Kwa hivyo harfu hauwezi ukaitumia peke yake, na ismu pia hizi dhamair mutasil pia hauwezi ukazitumia peke yake, ndio zikawa ni shibul harf. Ubeti wa tano na wa sita. Wa fi kayad'u wa kayarmi wayara nasbun ma'al akhiri kudira farafu ma nasbil akhiri kudira wadhhir li nasbil awwalaini wahdhif akhira kullin jaziman kal taktafi. Ubeti wa tano. Wa fi kayad'u, wa fi kayad'u wa kayarmi wayara farrafu ma nasbin akhirin kudira. Wa fi kayad'u wa kayarmi wayara farafu ma nasbil akhiri kudira wadhhir li nasbil awwalaini wadhhir li nasbil awwalaini wahadhif akhira kulli jaziman kaltaktafi. Wa fi kayad'u, Wakayarmi wayara. Hapa ni fi'li naqis na fi'lu naqis ambayo lamul kalima yake ni harfu illa. Saka tupatia mfano wa yad'u, yarmi na yara. Yad'u ni naqisul wawi, naqisul wawi, naqisul yai na alif. Kwa hivyo fi kayad'u wa kayarmi wa yara, na katika mfano wa yad'u na yarmi wa yara, farafu ma nasbil akhiri kudira, rafu pamoja na nasbu al akhiri kudira, ile ya mwisho imekadiriwa kwamba ya mwisho yara. Sawa. Kwa hivyo irabuhu mukaddara, tukaddaru alharakatu thalatha, nahu yara, lan yara, afa tukaddaru arrafu wanasbu, yukaddaru rafu wanasbu, ukadiriwa rafu na nasbu ndani yake, nahau yara na lan yara. Wadhhir li nasbi alawwalaini farafu ma nasbi alakhir. Wadhhir li nasbi alawwalaini, nadhirisha nasbu ya hizo mbili za kwanza. Kwa hivyo utasema katika hizi rafu muqaddar, rafu muqaddarun wa nasbu dhahir. Wa nasbu yudhhar. Nahu Yadu lan yad'uwa, yarmi lan yarmia. Ndio farafu na manasbi al-akhiri kudira, rafu pamoja na nasbu ya mwisho, kudira rafu pamoja na nasbu. Alafu wadhhir li nasbi, kwa hivyo al-akhir ni yara. Wadhhir li nasbi al-awwalaini, kwa hivyo awwalaini ni yad'u na yarmi. Yad'u na yarmi ndio awwalaini. Wahadhif akhira kulli jaziman, na ondosha mwisho wa kila moja hali ya kujazmishwa. Kaltaktafi, kama iltaktafi, ilikuwa iltaktafi. Kwa hivyo jazmu itakuwa ni kwa kuondosha. Kwa hiyo utasema lam yad'u, lam yarmi, lam yara. Hudhifa alwa huna, hudhifa alyau huna, na hudhifa alalifu huna. Kwa hivyo tutaona katika yarmi na yad'u rafu yake inakuwa ni mukaddar, nasbu yake ni kwa fatha, na kwa jazmu yake ni kwa hadhfu, ni kwa kuondosha hadhfu harfu illa, kwa kuondosha ile harfu illa. Kwa hivyo twaweza tukasema fiili ambayo ilikuwa mwisho wake ni wau ama ni ya, utairufaisha, rafu yake itakuwa ni mukaddar, nasbu yake itakuwa ni kwa fatha, na jazmu yake itakuwa ni kwa kuondosha harfu illa. Na ismu na fili ambayo mwisho wake kutakuwa ni alif, basi rafu yake itakuwa ni mukaddar na nasbu pia itakuwa ni mukaddar, isipokuwa jazmu ndio itakuwa ni kwa kuondosha. Kwa hivyo fi'lu naqis huwa inajazmika bihadfi harfu illa. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Darsa itakayofuatia tutaendelea na babu irabi al-mufrad wa jamu taksir, ndio tutaendelea katika darsa itakayofuatia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Alkamalu billah wa bila tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.